Ingawa msemo wa haki ya binadamu umezoeleka, hakuna haki ya binadamu yoyote ambayo imetolewa bure bila kupiganiwa. Vivyo hivyo inapaswa kuwa kwa elimu, amesema Leonardo Garnier, mshauri maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mkutano wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa kuhusu marekebisho ya mfumo wa elimu duniani. Mkutano unaanza Ijumaa hii kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Ili kufahamu msingi wa kauli hiyo, Assumpta Massoi anafafanua zaidi.
Mkutano huo wa ngazi ya juu unafanyika kwa siku 3, ambapo Leonardo Garnier akiwa ni mshauri maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mkutano huo anasema ni dhahiri shairi kuwa elimu inapitia janga mahususi na gumu sana. Akihojiwa na UNNews jijini NewYork, Marekani, kuelekea mkutano huo amesema
It's a crisis of access. Millions of children are out of school, but it's also a crisis in terms of learning.
Changamoto ya kuipata. Mamilioni ya watoto hawako shuleni, lakini pia ni janga kwa minajili ya kujifunza.
Many of those who are in schools are not even learning the basics.
Wengi walio shuleni hawajifunzi hata yale mambo ya msingi, na vilevile ni janga la kufaa kwa hicho wanachojifunza.
And it's a crisis of relevance. Are they learning what they need to learn for the changing world, changing economy we live in?
Je, wanajifunza wanachohitaji kujifunza kwa dunia ya sasa inayobadilika? Hali kadhalika uchumi tunamoishi.
Are they learning what they need? Changing world, changing economy we live in.
maswali hayo ndio msingi wa mkutano huu wa ngazi ya juu, maswali ambayo yasipojibiwa kwa kufanyia marekebisho mfumo wa elimu, dunia itarudia kilichotokea miaka 80, ikiwemo kupunguza bajeti za elimu na watoto wengi kutokuwa shuleni.
They would lose in terms of the work but they would also lose in terms of the kind of citizens they can be in this global world.
Kwa hiyo wanapoteza kwa ajira ambayo wanaweza kufanya, lakini pia aina ya wakazi wa dunia ambao watakuwa katika dunia ya sasa. Hawatakuwa tayari kuishi pamoja kwenye dunia yenye changamoto nyingi, kukwepa mizozo na kukubali changamoto kama hizi za sasa za tabia nchi.
They wouldn't be prepared to live together in this complex world, to avoid conflict, or to confront, for example, the climate crisis we're living.
Tunataka elimu ya kukubali hayo kwa sababu tunapenda kusema ujumuishi ni haki ya binadamu, lakini tukumbuke hakuna haki ya binadamu imepatikana kwa neema tu.
We demand this education because we like to say that education is a human right, but let's remember no human right has been graciously granted.
Bwana Garnier amesema wale wanaoenguliwa katika elimu watapigania haki yao. Kwa hivyo viongozi wa kisiasa lazima wasikilize na wachukue hatua hivi sasa.